Moyo wako umeanza kuinuka. Maana wako wadada hapa waliambiwa nakupenda. Alipoambiwa tu mwanangu nakupenda, yule dada kaanza kuweweseka. Alipotuambia I love you baby, dada kaanza kuweweseka, maana hilo neno hajawahi ambiwa nakupenda. Sema amen. Vijana na wenyewe wadada walipoambiwa nakupenda, dada kaka kachomoa 10,000 fasta. Sema upendo. Nisikilize, kuna upendo wa aina mbili. Kuna upendo wa kibinadamu na kuna upendo wa Mungu. Usiku wa leo tunauzungumza upendo wa Mungu. Wanadamu wakipenda huwa pia wanaacha. Wako akina dada walipendwa, sasa hivi wameachwa. Wako vijana walipendwa, sasa hivi wameachwa. Wengine wameacha na skuli kwa sababu waliambiwa nakupenda. Wameacha kusoma, waliambiwa tu I love you baby. Upendo wa wanadamu ni upendo wenye mipaka, lakini upendo wa Jehova hauna mipaka. Sikiliza, mwanadamu anakupenda dada, ukiwa na shavu kama nyanya ya Mafinga. Nyanya huwa imejaa kote. Dada, mashavu yakiisha na upendo umeisha. Mwanaume amekupenda kwa sababu na bonge la wawawo wawawo, kisha na upendo umeisha. Kijana nakupenda kwa sababu tumachuchu tumaziwa tumesimama kasa saa sita, yakilala yakiwa kama chapati, upendo umeisha. Sikiliza, upendo wa wanadamu ni upendo wenye tabaka, lakini upendo wa Mungu ni upendo usio na tabaka. Yeye anakupenda hivyo ulivyo, yeye anakupenda hivyo ulivyo. Wanadamu kiume hawakupendi, lakini Bwana anakupenda hivyo ulivyo. Mbarikiwe na Bwana.